Kwa sasa hivi tunatazama jinsi gani ambavyo Vanessa pamoja na Rotimi wamekuwa na zile movements za kukesha studio, na hii yote ni kwa vile ambavyo Rotimi sasa hivi yuko mbioni kuachia albamu yake. Sasa tumeonyeshwa jinsi gani ambavyo ile clip ya video anatengeneza the hit song. Hatujajua itakuwaje, lakini wengi walikuwa wanapendekeza labda katika hiyo album basi tusikie na sauti za bidada Vanessa, hizo blessings zake, kwa sababu watu wengi wanadai wamemisi mziki wake, wamemisi sauti yake kwenye industry ya mziki, kwenye masikio yao, wanatamani vitu vizuri. Na watu wakawa wanazungumzia kuhusiana na zile tuzo za Grammy, kama Vanessa angekuwa bado anafanya mziki basi angeibuka kidedea na yeye kwa mwaka huu. Kwa hiyo Afrika Mashariki tungepata mtu ambaye angetuwakilisha sana sana kwa Tanzania, ambaye watu wengi walitegemea angekuwa Vanessa, maana ndiye msanii ambaye alikuwa anafanya mziki wa kipekee, lakini pia alikuwa anafanya mziki ambao ulikuwa unaenda na unapendwa na watu wengi zaidi ulimwenguni kote. Lakini pia kolabo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinapendekezwa sana na kupelekea kuona kwamba msanii anaweza akapendekezwa kwa vile ambavyo ameonekana kufanya kazi na kushirikiana na wasanii wakubwa wakubwa ambao tayari nao wana miles na wana majina na historia zao basi kwenye majarida mbalimbali makubwa kama Forbes. Lakini pia ukizungumzia kuhusiana na rekodi nyingi ambazo unakuta zimewekwa kwa dunia, tuzungumzii tu kwa ile country wise ama hatuzungumzii basi kwa continent, tunazungumzia kwa dunia kwa ujumla. Sasa yeye ameweza kueleza Rotimi ya kwamba kwenye hiyo album kiukweli atakuwa na nyimbo ambazo zinaweza zikawa ni zaidi ya 10, na akasema kabisa ya kwamba yeye anatamani kabisa mwisho wa wiki hii anaenda ku remove hiyo album, kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo anategemea afanye vitu vingi vya kitofauti, sana sana ikiwa ni 2021. Maana amesema anampenda sana Vanessa, ni mtu ambaye anamfanya anapata nguvu na kila siku basi anafikiria kufanya vitu vingi vya kitofauti. Watu wanauliza vipi, unajua muonekano pia jinsi ambavyo anazidi kuenjoy, ana spend time na Vanessa, watu wanaenjoy mahusiano yao, lakini wanafurahi kwa sababu mahusiano ya Vanessa pamoja na Rotimi yamekuwa ni mahusiano ya kitofauti, ni mahusiano yenye maendeleo. Lakini Vanessa anaonekana ni moja kati ya mwanamke ambaye anapenda kuwa kwenye mahusiano yaliyo na furaha na anapenda kupata yule mtu ambaye wataendana, na kweli amempata mtu ambaye anaweza akakava madhaifu yake. Na sasa watu wakawa wanaona kabisa kwamba ni hulka ama ni tabia ya Vanessa kwamba anapokuwa kwenye mahusiano basi anahakikisha kabisa kwamba yule mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano anaendelea kumpa pushback na anaendelea kumtengeneza asisahau kitu anachotakiwa kukifanya. Ingawa yeye ilipofika kwa Rotimi basi yeye ameamua kukul, na yote hayo alipelekea kwamba ni kwa sababu alikuwa amepata ile depression kwa sababu ya mahusiano yake pamoja na Juma Kali, tunamzungumzia Jux. Lakini hata kwa Juma tuliona alizidi kumfanya akajulikana, akamfanyia brand, alimfanyia vitu vingi sana, na ndipo ambapo tunasema ipo kila haki ya Juma Khalid ama Jux kutokuingia mapema kwenye mahusiano na kutokupata mtu ambaye atasettle naye, maana anazidi kumiss na kumkumbuka zaidi, maana alikuwa ni mwanamke ambaye anampa pushback ya kutosha, anamsaidia, anamfanyia vitu vingi vya kitofauti. Lakini sasa sisi kwa sababu Rotimi sasa hivi anatuandalia something special for the people of America, lakini pia na sisi tutasikiliza na tutaelewa ni vitu gani ambavyo watakuwa wameamua kutufunza kule ndani, maana this is the special album na ndivyo ambavyo wanazidi kutengenezea. Lakini pia bidada ameamua kabisa kwamba hamuachi pembeni, na anachoamini ni kwamba love each other deeply because love covers a multitude of sins. Ndivyo ambavyo anazungumza Vanessa Mdee kila siku. Ukiingia kwenye akaunti yake ya IG utakutana na huo msemo, Insta story utakutana na huo msemo, na mimi nimeamua nikusogezee harakati zake jinsi ambavyo sasa hivi anapambana, lakini na vile ambavyo tunaandaliwa album kutoka kwa Rotimi, ambapo hiyo album basi amesema kuna wimbo ambao ni special kabisa kwa nchi yake, na sio hilo tu, lakini pia anazidi kufanya vizuri na kuna mengi ambayo tutayakuta ndani ya albamu yake. All the best, all the wish. Hii ndio story ambayo sasa hivi is the popping popping story kwenye mitandao ya kijamii. Fanya kusubscribe na kutana notification, lakini pia uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Bye bye.